Bila shaka ubuheri wa afya mtizamaji wa Mbayu TV popote pale ulipo, na hii iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zimebainisha kwamba ule utaratibu wa kukaa kambini Avic umerejea na wanaanza leo hii siku ya tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025 wakijiandaa na mchezo wa kombe la FA dhidi ya Copco utakaochezwa Jumamosi ya wiki hii katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, ambapo moja ya vyanzo vyangu vya kuaminika kutoka katika ndani na moja ya watu ambao wana ukaribu sana na viongozi wa Yanga kinanieleza kwamba alinitumia ujumbe ambao unasomeka kwamba ni kweli timu ilikuwa inakaa kambini siku 2 hadi 3 kabla ya mchezo. Kutokana na hilo, kocha ameomba kuiona timu ikikaa kambini muda mrefu ili viwango vya wachezaji wake viendelee kuongezeka. Na akaendelea kwa kusema kwamba kocha havutiwi na viwango vya wachezaji kila wakitoka na kurudi majumbani kwao, kwani siku wakikutana ni kama anaanza upya kuwaweka kwenye utimamu. Hali hiyo imemkwaza na kuwataka wachezaji warudi kutulia sehemu moja ili waweze kupambania taji la ligi na kombe la FA baada ya kushindwa kufikia katika hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo itakumbukwa siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi Januari mwaka huu 2025 kikosi cha Yanga kiliweza kuondoshwa katika mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi na kikosi cha MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ikawa stage ambayo amefikia ni katika hatua ya makundi kumlazi, hatua ambayo imewafanya kama kuonekana wamerudi nyuma kiasi, kwa sababu msimu uliopita waliweza kucheza katika hatua ya robo finali, lakini msimu wa nyuma yake tuliona wakicheza katika hatua ya finali kombe la shirikisho. So watu wengi wanaona kwamba mafanikio ya kikosi cha Yanga msimu huu ni kama imeanza kudrop, hatua ambayo imeanza kutia mashaka kwa baadhi ya wadau na wapenzi wa kikosi cha Yanga, wakiamini kwamba pengine ule muda wa kutawala soka la Tanzania na soka la kimataifa kwa upande wa Yanga pengine ndio unaweza ukawa unafikia tamati na mwisho wa siku waanze kusubiri kwenye maandalizi ya project mpya. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa kati ya watu, lakini kocha yeye ameona kwamba moja ya sababu ambayo inampelekea ashindwe kukifanya timu yake iweze kuwa inacheza katika lile soka ambalo yeye analipenda, soka la gusa achia twende kwao, soka la kasi, basi ni kutokana na sababu kubwa kuwa ni wachezaji wanatoka nyumbani. Unajua football bwana ni moja ya michezo ambayo inamhitaji mchezaji atumie energy kubwa sana katika kipindi ambacho anakuwepo yupo uwanjani, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mtu anapaswa kuvifanya, lakini pia si matumizi ya energy peke yake, lakini pia inahitajika akili kubwa. Mchezaji anapaswa kuhakikisha kwamba ametulia, akili yake inasoma vizuri. So inapokuja inatokea swala la kwamba mchezaji anakuwa anachanganya mambo mengi, lifestyle inakuwa ina vitu vingi sana nje ya zile mambo ambazo daktari anakuwa anashauri, basi mwisho wa siku tunaweza tukamshuhudia mchezaji akishindwa kuperform ama akashindwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, kwa sababu mfumo wa kocha Sead Ramovic ni moja ya mfumo ambayo hata Pacome Zouzoua aliwahi kukiri kwamba ni moja ya mfumo mgumu sana kucheza kwa kasi ambayo kocha anakuwa anahitaji. So wachezaji kama wanakuwa na mambo mengi akiwa nje ya uwanja ama akiwa nje ya kambi ya pale Avic Town, basi itakuwa inamuia vigumu kuweza kushindwa kuperform vile ambavyo anapaswa kuweza kuperform. Ndio maana kocha anakuwa haridhishwi na namna wachezaji wanavyokuwa wanarejea kutokea katika kile kipindi fulani cha mapumziko, kwa sababu walikuwa kabla ya kuingia kambini siku mbili kabla, unakuta mchezaji bado yupo nyumbani. Mwisho siku kabla wanaangalia kubwa game siku tatu siku mbili, wanaweza kurejea kambini na waweze kutrain na tuwashuhudie wakiingia uwanjani. Lakini mwalimu Sead Ramovic ameona kwamba ni bora wachezaji wakatulia kempu, ni bora wachezaji wengi wakakaa na mwisho wa siku viwango vyao vikazidi kukua vikiwa chini ya uangalizi wa jopo zima la benchi la ufundi la kikosi cha Yanga. Bwana, hii ni lifestyle ya nje. Unajua nje ukishafika kwenye soka la wenzetu wachezaji wana management nzuri. Management inapenda kumuona mchezaji akikua, so unakuta mchezaji mwenyewe management ambayo inakuwa inamcontrol nje anakuwa na vitu vingi ambavyo mchezaji binafsi anakuwa analindwa, anakuwa anatengenezwa, tofauti na hapa nyumbani Tanzania ama pengine bara la Afrika kwa ujumla.
Unakuta mataifa mengi ya hapa kwetu Afrika ni ngumu sana kumuona mchezaji akiwa na uwezo wa kujimaintain ama ana uwezo wa kujitengeneza yeye mwenyewe, anajimanage kwamba mimi nahitaji kuwa na mipaka hii kwa sababu 1 2 3. Nakuta wanalewa, wanafanya nini, vitu ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikawa vinaingiza katika mambo ambayo yanafupisha maisha yao ya kuwa na soka bora la ushindani. Hii ni Mbayu TV, nikukumbushe kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Pale Instagram si tufuate huko, tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tunakuelimisha na kukuburudisha wewe. Mimi ni David Edward. Pale Instagram unanipata ukiandika Real David Edward, na pale katika mtandao wa X zamani Twitter, huko mimi napatikana kwa jina la David Sanga, na pale Facebook huko nifuate uandike David Edward Sanga. Tufuatane huko kwa ajili ya kushare vitu vingi zaidi. Uwe na wakati mwema mtazamaji wa Mbayu TV.